Nikiziona zile najua lazima watasema kwamba mzee wa Utopolo njoo tukukalishe meza moja, kama nilivyosema kwamba yule anayetaka kuongea na mimi asihangaike kunipigia kwenye simu, anayetaka kuongea na mimi tukutane titi for tati. Unajua sisi Wahehe hata wakati tunapigana vita ile ya Wajerumani tulikuwa tunapigana katika ule mlima bila kujificha kwenye vichaka. Wao wanatumia silaha za moto, tunatumia mawe na mapanga na migoha. Titi for tati, yani mnaonana macho kwa macho.
Titi for tati na
Yani original. Kwa hiyo hii mimi Global TV yani nawapa big up sana, naomba hata waandishi wa habari wengine wafate mambo kama haya. So mtu anabakia tu kunipigia kwenye simu afu ananiambia niishie humo humo kwenye simu. Titi for tati ndio nzuri ndugu yangu. Kwa hiyo
huyu hapa unaloweza kuzungumza na mzee labda.
Sawa sawa.
mimi kwanza nimpongeze na kwa haya yanayoendelea hivi sasa. Kama unavyoona mimi ni mtu wa ukweli na uwazi, kama nilivyokueleza kwamba katika media zote, katika watu ambao wanaongea vitu vya ukweli na uwazi, na ndio maana uwaga naongea kila siku. Vitu ninavyoviongea najua vinawagusa watu, vitu ninavyoongea najua vinagusa maslahi ya watu, na ndio maana nilishasema kwamba ukinipenda na kupenda, usiponipenda na mimi nasema naachana naye, kwa sababu sisi Wahehe tuna tabia moja, akikuchukia mtu achana naye, usimbembeleze, achana naye. Na ndio maana nilisema nitasimama mimi kama mimi, kama Muhehe OG, nitaendelea kugonga zile hip hop
Lakini
Sasa
za ukweli na uwazi.
unasikia Utopolo, ule mzee alikwambia ile jina la Utopolo, niona ongea naye kwenye simu, baadaye ukasema ulimuomba msamaha.
Ndugu yangu, yale yale mimi nayarudia. Nilisema hivi, ukitaka unifaidi mimi, tuje tukutane kama hapa. Mimi niliweza kukubali haraka haraka kwa sababu ningesema nianze kumbishia, nianze kumfafanulia kwamba kwa nini sio hilo jina halipo ndani ya yangu. Sasa kipindi kile mimi nilikuwa nataka kwenda kwenye kipindi. Sasa ningesema nianze kubishana naye, ina maana ingenicheleweshia kwenye kipindi, mwisho wa siku ningechelewa kwenda kwenye kipindi.
na hapa na
Kwa hiyo ndio maana nikaamua sasa ili kukatisha ile, nikasema sawa, nimelifuta,
Fafanulie sasa.
sasa lifafanue basi ili mzee.
Fafanulie basi, unataka kufafanulia.
kwamba Yanga ile itaendelea Yanga kwa Yanga, na mimi nitaendelea kama watu wanavyoniita mzee wa utopolo, na ndo ile wanasema mwenye nani ile mwenye hati hamiliki ya kumiliki jina lile ni mimi. Na ndio maana hata ukiingia kwenye mtandao sasa hivi ukiandika mzee wa, kabla hujamaliza nakuja sura yangu mimi. Sasa watu wanajiuliza huyu ambaye imekuja sura yake anazungumzia maisha yake ya ipi?
Umelifuta, mzee alitaka ulifute.
Ndugu yangu, nilitamka, nisikilize maneno hayo. Nilitamka kwa maneno ambayo yametoka ndani ya kinywa changu, ndani ya mdomo wangu, na wanaoendelea kuongea ni hao. Kwa hiyo ile jina kulifuta tofauti na unaposema kwamba nimelifuta. Sasa umelifuta kivipi? Nimelifuta kwamba lile jina nilikwenda kwenye klabu ya Yanga nikalichora pale kwamba
Wewe ndio ulisema ikaanza kusambaa. Na mzee ulimwambia bahati mbaya ilikutoka.
Ye.
Mzee.
Sasa kulifuta huko sasa. Sasa unalifutaje na wakati lilitoka ndani ya kinywa? Kulifuta kwenyewe ni kwamba Yanga ifanye vizuri. Baada ya hapo tukishachukua makombe mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, kama ulivyoona tumemgonga Simba, ndio kufutika kwenyewe. Lakini sio kusema nitachukua dodoki nikaenda kulifutafuta pale, kitu hicho hakiwezekani.
Kwa saizi bado jina lipo.
Kwangu mimi, unaniona sasa ninachozungumza? Kwangu mimi haliwezi kufutika kamwe. Ila kwa Yanga Afrika, Yanga itaendelea kuwa Yanga kama Yanga, na mimi nitaendelea, wataendelea kuniita kwa sababu mimi ndo jina lile ambalo limekuja kunivaa mimi. Kwa hiyo Yanga itaendelea kama Yanga, na ndio maana unaniona mimi sijihitaji Mashaka Kapingo. Subiri, kuna watu wengine utakuta anajiita Ali Yanga, kuna watu wengine wanajiita Hamisi Yanga, lakini mimi najiita Mashaka Kapingo, Muhehe original, yani aka sasa umaarufu mzee wa utopolo, unaona bwana. Kwa hiyo ile ni kama kampuni yangu, na ndio maana hata sasa hivi mtu akitaka kuitumia nembo ile lazima nifuate mimi kwamba bwana, nataka nifanye biashara na wewe kupitia jina lako, lakini hawezi kuifuata klabu ya Yanga kwamba bwana, jamani, naomba tuitumie hiyo nembo. Unaona, lazima nifuate mimi.
Wakati watu wanaita Yanga Utopolo, Utopolo.
Wanaoita Yanga ni hao upande wa pili, sawa eh? Kwa unajua mtu anavyoongea huwezi kumkataza, kwa sababu hata sasa hivi mtaani utakuta vitoto vinacheza cheza hapo. Utakuta vitoto hivi vikicheza cheza, mwisho wa siku mtoto yule akifanya mauzo utasikia hiki kitoto ngato vipi wewe utopolo nini? Unaona sasa?
Ndio Yanga sasa.
Kwa sasa umebadilika, lakini anayezungumza anakuwa hajavaa jezi ya Yanga, unaona? Kwa lile jina sasa hivi limekuwa, ndio maana hata wazee wale wanaotumia ile Kiswahili kamusi wamejaribu kutafakari maana ya utopolo ni nini, linatumika nchi gani, ni lugha gani ambao, yani mpaka leo hawajapata jibu maana utopolo ni nini. Na ndio maana ndio kitu ambacho kinazidi kuwaumiza kichwa, maana ya utopolo ni nini?
Lakini umeshafafanua wewe maana ya Utopolo.
Ile nilivyoona watu wanang'ang'ania sana wao itafsiri tafsiri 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 tafsiri.
Sasa mzee Utopolo, sikiliza. Mzee MPILI huyu hapa amekuja. Toka amekuja Mzee MPILI kama alivyosema ameichangamsha Yanga. Ameichangamsha Yanga.
Amen.
Ameichangamsha Yanga.
Amechangamsha, amesaidia pia kuleta umoja.
Kuleta umoja na nini?
Sasa wewe unalizungumziaje?
Si ndio mzee?
Yaani kuichangamsha kivipi hapo bado sijaelewa kwamba.
Unajua ukiangalia hapa Yanga watu kama walikuwa wamekata tamaa vile, wanaona kama ukiwaambia Simba watu wanaogopa, lakini baada ya kuja Mzee Mpili pale maneno yake yale, confidence yake, hawatoki na nini, watu wameungana na sasa wako pamoja.
Amsha amsha, na kweli watu hawakutoka.
Ndugu yangu, mimi narudi kule kule. Yanga ile kila mmoja akachangamka, unaona eh? Bali sasa yale matokeo ambayo yalikuwa yanatokea uwanjani ndio kitu ambacho kinawafanya watu wana kama wamerudi nyuma, kwa sababu hakuna kitu kibaya. Unajua katika mashabiki kuna mashabiki wawili, kuna shabiki wa timu na kuna shabiki wa mpira.
Wewe shabiki.
Huyu shabiki ni shabiki wa klabu, mimi sio shabiki wa mpira.
Okay. Oh.
Shabiki wa mpira, yani yeye akishaona timu ile ambayo anaipenda inafanya ovyo ovyo anaweza kahama, unaona eh? Au anaweza kashangilia hata timu za nje, lakini timu yule ambaye shabiki wa klabu, timu ataifanya kiasi mabaya kiasi gani, lazima aende uwanjani.
Lakini kwa nini Mzee Mpili amechangamsha? Kwa sababu gani?
Jamani, imekuja kuchangamka kipindi gani?
Si kipindi hiki tunakwenda kucheza na Simba.
Kipindi tulivyokwenda kucheza na Simba. Sasa naweza nikakukumbusha Yanga ile kipindi kile mimi ananitoka maneno mengi mpaka siku moja nikasema kwamba ipo siku nitakuja kumng'ang'ania mtu hapo nani hapo kwenye klabu. Tulikuwa tunafungwa fungwa mechi ilikuwa inakaribia, nakukumbusha kidogo, ilikuwa tulikuwa tunafungwa fungwa na vitimu ambavyo havieleweki. Mwisho wa siku ikaja tunakuja kukutana na Simba. Simba akasema kwa sababu mnafungwa na vitimu vidogo vidogo, kesho kutwa tunajipigia tu. GSM akamwaga mpunga. Jamani likifa hilo jiti kuna kiasi fulani hapo. Mwisho wa siku kweli alikuwa Simba alikuwa anajitamba na kikosi kafa pale. Sasa ukitaka ujue kama Yanga kweli mambo yale wanafanya makusudi, Yanga ile inafungwa, ile hela watu wakaichukua wakaitia mfukoni, wanasikilizia upepo wachezaji wa kupewa hiyo hela. Baada ya siku mbili tulikuwa tunakwenda kucheza na KMC, ilikuwa siku ya Jumatano. Mwisho wa siku KMC katukanda goli moja pale. Kama unaikumbuka hiyo klipu, nikasema ipo siku ili gari nitaliwekea magogo tulale kwenye materi ya magari hapa atakuwa toki mtu. Kama unaikumbuka hiyo klipu, tumepigwa na nani? Na KMC. Kipindi hicho tumetoka kumgonga Simba. Mechi inayofuata ilikuwa siku ya Jumapili, sio Jumamosi, tulikuwa tunakutana na tulikuwa tunakwenda kucheza na Namungo mpaka dakika ya 70 naye tumetota goli hili. Ndio mwisho wa siku wale unakuta mtu akipata majeruhi uwanjani, wale wachezaji wanaokuja pembeni pembeni kunywa maji wakaambiwa, jamani sawazisheni hilo goli tena ikiwezekana liongezwe, hela yenu ipo. Ndio mwisho wa siku linakuja kuchomolewa goli jioni. Kwa hiyo yale niweza nikasema Yanga kama imeshikamana, ndugu yangu, Simba ifungi miaka buku. Yanga kama imeshikamana ubingwa mapema, unaona.
Lakini sasa Mzee Mpili kafanya kazi yake kubwa.
Mzee Mpili na
Mzee Mpili.
Yanga kama inashikamana, Simba anapata shida sana. Hayo maneno simkatali. Yanga inapoteza mwelekeo na wenyewe wana Yanga. Hayo aliyosema sasa hivi yako ni sahihi. Kwa sababu hata mimi nimeongea hapa, Yanga kama iko katika mstari, Simba ifungi Yanga. Na mimi nasema mechi ya Kigoma, Simba kutupiga sisi Kigoma, mechi ya fainali FA. Hiyo shughuli yake pevu. Kweli kabisa, mtakuja kusema Mzee Mpili alisema shughuli pevu. Mimi nahakikisha dakika 90 Simba kutoka hiyo dakika ya mwanzo tu apate goli Simba, shughuli nzito sana kwa Yanga. Yanga sasa hivi wako wamejipanga, sio kama katika Yanga iliyokuwa hapa katikati.
Yaani mimi sijaelewa, yaani Simba aweze kupata bao umesema, yaani mwanzo.
Wapate kupata bao mwanzo tu kama tulivyowapiga sisi hapa dakika 11 wapate bao Simba. Hicho kitu mimi nasema never, si rahisi, ngumu sana, ngumu sana.
Haiwezekani. Kwa kama kufunga muda mwisho mwisho.
Labda achanganue huko mbele, lakini pia tu goli chokwa, hiyo kazi nzito, si rahisi, si rahisi.
Haiwezekani.
Yanga wako level. Mimi nasema huyu mimi hajanielewa. Najua kama mimi hajanielewa, mimi klabu Yanga Afrika niko long time na nimekaa na viongozi mbalimbali. Ndio maana mimi huyu hajanielewa, nakataa kuongea maneno mengine mengi katika nibia ya Msola. Msola mimi nilimpa maneno mabovu sana. Huyu hajajua. Na kama alijua au alikuja kule sijui cha ng'ombe, sijui alikuja, walikuwa wanachama 1750. Nilipanda juu ya jukwaa mimi. Msola nilimpasua kweli kweli Msola. Sasa yale sitaki kuyarudia.
Mbele ya wanachama wote.
Nikiyarudia inakuwa natoa confidence yangu katika mstari. Ndio maana nakwambieni niko katika nibia, haina haja kuongea ya nyuma, kwa sababu Msola ukiangalia sana hakuwa intention sana na wanachama wa Yanga.
Ndio.
Alikuwa anajifanya yeye kama ndio Yanga ya kwake, Yanga tu basi.
Kajitenga hivi.
Ndio maana Yanga ikapoteza.